Na karibu mwanamichezo, tuzungumze football. Mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbeya City ni kama hivyo. Niko na Dossa Yanga hapa. Kaka, uko vizuri?
Niko poa, mambo vipi?
Safi, kwema?
Cawabe. Mpo?
Nipo bwana.
Kitambo mmepotea.
Sana. Ah, ikae katu za mjini.
Shida nini?
Mambo ni mengi kaka, si unaelewa?
Eh, hamna watu wenu?
Eh. Hapana, wewe ni miongoni mwa watu wetu pia.
Hatari sana. Leti habari.
Bwana, tuzungumze namna ambavyo ushindi wa Young Africans kuwatizama Mbeya City walivyo kwenye msimamo wa ligi kuu na matokeo ya Yanga, namna ambavyo unaridhishwa nayo wewe kama Dossa, shabiki kindakindaki wa Young Africans,
Binafsi nilitarajia atashinda. Niliamini atashinda. Nilijua atashinda. Lakini kwangu haikuwa surprise yoyote. Zaidi ya kusema tuongera kwa wachezaji, technical staff na benchi. Yes, lakini mechi ya Mbeya City na mechi ya Yanga kwangu mimi ilikuwa ni mechi ambayo hata Yanga wangecheza nusu wangeshinda.
kwamba Mbeya City ni vibonde kwa Young Africans.
Yes, ni timu ambayo imepoteza michezo 9. Kwa hiyo huwezi ukaenda kulinganisha na Yanga ambayo moja inatafuta ubingwa, pili ina wachezaji ambao wazuri. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukaelezea ubora wa mechi, lakini sio mechi ya Yanga vs Mbeya City. Ni mechi ambayo ilifahamika na ni mechi ambayo kila mtu alifahamu Yanga anakwenda kushinda huo mchezo.
Kwenye sare za Yanga Mbeya City yumo, unajua ndiye ambaye amechukua alama mbili wakati ligi tu inaanza.
Sare ya Yanga vs Mbeya City ni mechi ambayo kocha Folz alisababisha. Ni Yanga ambao walikuwa hawana mwalimu, ni mwalimu ambaye alikuwa hana uwezo, na ndio maana Yanga wakaenda kupata alama moja dhidi ya Mbeya City. Na ni mechi ambayo kila mwana Yanga hakutarajia, hakuamini. Na ni mechi ambayo inawezekana ile ndio ilikuwa njia ya kumuondoa mwalimu Folz. Kwa hiyo kuna namna ya kusema kuna utofauti wa Yanga ile na Yanga hii. Yanga hii na Mbeya City hii ni mbingu na ardhi. Lakini Cawabe, ubora ama uwezo waliokuwa nao Mbeya City, wamepoteza mechi 9. Wapo kwenye nafasi mbaya. Sikutarajia kwamba Mbeya City watakuja kutoa ushindani mbele ya Yanga
Hata kidogo.
hata kidogo.
Au kutarajia chochote kile.
Kwa hiyo mimi ninaweza nikashangilia mechi ambazo Yanga tukishinda, lakini siwezi nikavunja mbavu kwa kushangilia Yanga kumfunga Mbeya City.
Tuichape upya hiyo Dossa. Wewe kama Dossa huwezi.
Ni mechi ambayo inafahamika. Mbeya City wamezidiwa kila eneo. Mbeya City kila idara wamezidiwa. Kwa hiyo ukija kuvunja mbavu kwa sababu tumemfunga Mbeya City, mimi nitakuchukulia tofauti, lakini mimi kwa sababu unaujua mpira kidogo, naiona ni mechi ya kawaida sana Mbeya City vs Yanga.
Kwa nini tusisifu ubora wa Young Africans hapo?
Ndio maana tukasema tunawapongeza
Kwa maana
kwa namna walivyoshinda.
ni timu za ligi kuu heavyweight inafanana kabisa.
Unaweza ukacheza na timu ya daraja la pili na bado ikakuonyesha ushindani. Tulishuhudia mechi moja Yanga tukicheza na TMA.
Sijuzi kabisa kwa sababu
Ushindani aliokuwa nao TMA tofauti na ushindani aliokuwa nao Mbeya City.
kwamba yani bora TMA kuliko Mbeya City.
Na ndio maana baada ya kumalizika kwa mchezo wa TMA na Yanga, msemaji wa klabu akawaambia TMA, mganga wenu msimwache, atawaleta ligi kuu. Kwa maana walionyesha ubora, walionyesha uzuri, licha tu kwamba Ally Kamwe kakaa kwenye utani wa kitamaduni, lakini mimi naamini TMA siku ile walikuwa bora kuliko sisi, ingawa sisi tulishinda kwa sababu uzoefu. Sometimes timu inaweza ikafanya kila kitu isishinde, lakini mtu mwenye uzoefu akafanyaje? Akashinda ile mechi. Kwa hiyo sisi tulishinda kwa sababu ya uzoefu. Mimi ukiniuliza kati ya Mbeya City na TMA, binafsi mimi nawachukua TMA ni bora kuliko Mbeya City.
Sasa unayatupa maneno.
Siatupi. Na mimi naomba yes.
Madaraja tofauti haya.
Na sasa sio kama unaidharau timu yako.
Ano. Ningezarau ningesema Yanga ina kiwango. Lakini sisi tumecheza na TMA. Ushindani tuliopata na TMA kila mtu kaona. Si ndio? Unaenda kucheza na TMA, timu ambayo almost wachezaji wake ni wachezaji wa kizawa. Ni wachezaji ambao hata kama ni bora lakini hawapati treatment kama wanazopata wachezaji wa Yanga wa kizawa, si ndio? Lakini TMA wametuonyesha. Leo umeona mechi ya Mbeya City na Yanga, huwezi ukafananisha Mbeya City na TMA. Labda itokee Mbeya City anaenda kucheza na TMA, ndipo tutakuja kujua Yanga alicheza na timu gani bora kati ya Mbeya City na TMA. Lakini ikichezwa TMA na Mbeya City, mimi karata yangu na hapa TMA wanashinda kuliko Mbeya City.
Sio mechi yenu mnazidi ya timu hii kwamba kikosi kilichoanza sio kikosi cha kwanza.
Wachezaji wetu asilimia kubwa viwango vyao vinafanana. Mechi ile alikuwepo Pacome, mechi ile alikuwepo Maxi, Mechi ile alikuwepo Shehan, ni mchezaji ambaye Shehan alicheza.
Lakini anzake
Ni mchezaji ambaye hivi sasa anaonekana kikosi mara kwa mara. Mechi ile alikuwepo Mwamnyeto, yes.
Asinki alikuwepo.
Asinki alikuwepo, anaanza.
Yao yao.
Yao yao. Kule pembeni alikuwepo, yes, Andambwile. Andambwile ni mchezaji ambaye humuoni akiingia mara kwa mara, lakini mchezaji ambaye linapokuja swala la Yanga na Simba anapata nafasi, anacheza, anaonyesha, si ndio? Buba sidhani kama alicheza ile mechi.
alianza mbele
Yes. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba Yanga waliingiza kikosi tofauti na kikosi chao. Wachezaji nilokutajia takriban 7 ni wachezaji ambao wanaonekana kikosi cha kwanza.
Na Dube aliingia pia.
Na Dube aliingia.
bado kutoka.
Yes, ndio. Na kuingia kwa kina Dube ndio kumesaidia kwa kiasi kikubwa kupatikana kwa goli.
Kupatikana kwa goli.
Kwa hiyo siko hapa kwa ajili ya kudharau ama kukashifu. Mimi najua ubora na uwezo wa wachezaji wa Yanga. Lakini mechi ya timu yetu tulipata ushindani. Mechi ya Mbeya City sidhani kama kuna ushindani ambao Yanga kaupata tofauti na ushindani aliopata dhidi ya TMA.
Mechi dhidi ya TMA alikosekana Allan Okello, watu wengi wakasema kwamba yule mtengenezaji nafasi ndiye mliyemkosa.
Wewe unaamini mechi ya Yanga na TMA ya kutengeneza nafasi? Moja ya mechi ambayo tumepoteza nafasi nyingi ni dhidi ya TMA. Mchezaji kama Kouma ni mchezaji ambaye alikuwa anakosa magoli ya wazi. Mimi niko jukwani pale, baadhi ya mashabiki wanalalamika kwamba mchezaji, wengine wanakwenda mbali wanasema stahili kucheza timu yetu. Na mwalimu wakati mwingine kilimulia haya ikabidi amtoe. Na kuna goli nyenye mashahidi alikosa pale pale, mwalimu akamwambia Mwaya, naomba unipishe ingie Prince Dube, si ndio? Kwa hiyo kuna namna wachezaji wote mimi naamini wana haki na wana uwezo, lakini mechi ya Yanga vs TMA, TMA walikuwa bora kuliko sisi.
Unaamini Allan Okello ndio mchezaji tegemezi ndani ya Yanga?
Allan Okello ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, mwenye talent kubwa, lakini bado naamini Yanga kuna wachezaji wengi wanaotegemea tofauti na Allan Okello.
Dosa, jana tulishuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Fountain. Leo tumeshuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbeya City. Ukitazama vikosi vyote viwili, Simba na Young Africans, ubora unashabihiana ama kuna mmoja akamwacha mwenzake mbali?
Ukitaka kufanya comparison hiyo, mchukue Yanga, mchukue Simba walipokutana wao kwa wao, utajua nani ana kikosi kizuri.
Kadri siku zinavyozidi kwenda mtu kikosi chake kinaboreka.
Zanzibar hiyo.
Wewe mpaka sasa ulipofikia, uone kikosi cha mtu mmoja kimeboreka zaidi ya mwingine, ama unaona kuna mmoja ameshuka
Simba ameimarika, yes, na Simba anatafuta level za kufika kwa Yanga alipo.
kuliko Yanga?
Maana yako Simba ni bora kuliko Yanga, si ndio?
Maana yangu Simba ameimarika.
Amezidi Yanga.
Simba ameimarika.
Nilipata nafasi siku moja kuzungumza na Pedro jana, akaniambia kwamba kocha, tulikuwa tunapiga stories za kawaida hivi.
Kumbe unajua ungenge?
Ungenge humo hapa. Akaniambiaje, ukiona mmoja anakuambia upande fulani ni wazuri, kwamba wana ile strengths nzuri, basi jua upande mwingine ambao haujatajwa ni dhaifu. Hiyo ndo maana yako wewe kuniambia kwamba Simba wameimarika, that means Young Africans hawako bora hivi sasa.
Unajua mpira una maneno mengi sana. Na maneno ya mpira unaweza yana uwanda mpana. Mwalimu amekaa kwenye engo yake na mimi nimekaa kwenye engo yangu. Ila mimi naamini Simba from day one mpaka leo wameimarika kiasi kikubwa sana. Na ni ngumu sana mtu kuwabeza Simba the way wanavyocheza, the way walikotoka. Mimi naamini sasa hivi ili umfunge Simba ni lazima ufanye homework ya kutosha. Ili upate matokeo alama 3 dhidi ya Simba ni lazima uwe na timu kweli kweli.
Ila kumfunga Yanga homework yake inakuwa ndogo kidogo.
Nazungumzia Simba. Nazungumzia Simba. Yes, nazungumzia Simba. Ukija kuniuliza kwa Yanga labda nitakupa majibu yake, lakini sasa tunamzungumzia Simba. Kwa hiyo itoshe tu kusema Cawabe, Simba wameimarika, lakini sitaki kusema moja kwa moja Simba ni bora kuliko Yanga. Ila najua Simba walipotoka, Simba walipokwenda na Simba walipofika ni tofauti. Ukiniuliza swali kama hilo nitakujibu moja kwa moja. Moja ya timu ambayo imefanya maboresho nje ya uwanja, ndani ya uwanja mpaka kwenye msimamo msimu huu, hususan kwenye dirisha dogo, mimi nitakujibu moja kwa moja Simba Sports Club.
Sasa ni kama unaogopa kusema nani bora.
Siogopi.
Ila
Siogopi, ila naangalia alichokifanya huyu na alichokifanya huyu. Mimi naamini kwa alikotoka Simba na hivi sasa alipo, Simba amejitahidi sana kuitengeneza timu yake tena kwa muda mfupi. Kwa hiyo kuna namna ya kumpongeza.
kwa nani bora?
Alipotoka Yanga na alipo hivi sasa.
Yanga katoka pale pale. Yes, Yanga katoka pale pale. Unajua shida nyinyi Cawabe, inawezekana kuna lengo lenu mnataka mimi nikae.
Hapana, mimi natembea na mazungumzo yako.
Basi ndio nikuulize kiuzushi.
Yes.
Wameamshwa Simba, wameamshwa Yanga. Wakacheze mpira chap chap. Nani utahisi atasema mimi siendi mpaka nikajipange?
Unajua dabi hizi zinachezwa sana nje ya uwanja, nje sana ya uwanja. Ila naamini Yanga sasa hivi anahitajika kufanya kazi ya ziada kumfunga Simba.
Young Africans.
Anahitaji kazi ya ziada kumfunga Simba. Simba ameimarika. Simba kuna maeneo yuko bora sana. Leo ukiniambia moja ya timu yenye winga bora kwenye ligi kuu ya Tanzania, mimi binafsi sitaacha kuwazungumzia Simba Sports Club. Ujio wa Libasse Gueye, ujio wa Clatous Chota Chama, ujio wa Ino Aura, sijui Innocent Aura, kina Neo Loemba, ni sajili ambazo zimewapushi sana Simba kutoka hatua za chini kwenda za juu. Kwa hiyo maeneo haya niliyoyataja ni mara nyingi ndio maeneo yanayotoa matokeo kwenye timu yoyote duniani, maeneo ya mbele. Simba wameimarika sana mbele. Ili ukacheze naye Simba, moja ni kujua ni namna gani unaweza ukawadhibiti wachezaji wake wa mbele. Loemba, Libasse, huyu mwingine nani?
Kura.
Ura.
Mwalimu Selemani. Au tusimtaje Chama basi.
Wataji wote hao. Sababu ni wachezaji ambao wamepushi sana Simba. Kwa hiyo ili kumfunga Simba, sikatai kwamba hatofungwa. Ni lazima uhakikishe unafanya mazoezi ya kutosha na kwa ajili ya kwenda kuikabili Simba Sports Club.
Dosa, unakubali wewe ni shabiki wa Yanga mwenye mapenzi na Simba?
Sikubali.
Kwa nini?
Ila mimi ni shabiki si safi. Hivi nikisema Simba jana amecheza vizuri itakuwa nimewasifia?
Hapana, utakuwa umeongea fact.
Hivi nikisema Libasse Gueye ni mchezaji mzuri itakuwa nimewasifia Simba? Labda kuwazungumzia.
Sawa, Dosa.
Yes.
Hapo hapo. Umetaja sana winga wa Simba na wachezaji wa viungo washambuliaji wa Simba ukisifu ubora wao. Leo pia tumewatizama Young Africans. Wewe binafsi ukiwachukua mawinga wa Simba na Yanga kwenye timu yako, una Libasse Gueye kama winga namba 11. Basi chukua unataka na sabu?
Asanteni sana.
Sabu tayari tunaye.
Asanteni sana Cawabe. Nashukuru.
Tuchagulie mmoja Dosa kabla tujaondoka.
Ndio nikasema asanteni sana na nashukuru.
Au Libasse.
Mmetaja wachezaji wengi alafu nichague mmoja tu.
Tuchukua bora.
Kazi ngumu. Yes, bora. Kuna bora wa muda wote na kuna bora kwa muda.
Kwa sasa hivi current performance ya wachezaji wa sasa.
Current performance kwa wachezaji wa sasa. Mimi nikiwa as a manager, as a coach, nitaondoka na Libasse.
Yes. Libasse Gueye.
Yes, ni mchezaji
Hizo umeondoka na Libasse mbele ya Pacome.
sio mbele ya Pacome, mbele ya wachezaji waliowataja.
Mbele ya Maxi.
Kwa kipi? Pacome ni mchezaji mzuri, yes, tunafahamu.
Alikuwa
Lakini performance ya Pacome ya msimu huu ni tofauti ya performance ya Pacome ya msimu uliopita.
imeshuka. Kwamba imeshuka.
Sijui wewe utaweka Kiswahili gani, ila mimi naamini Pacome ya msimu uliopita na wa msimu wa nyuma alikuwa ni bora kuliko wa msimu huu. Uzuri wa Libasse, amekuja nyakati ambazo Simba ilihitajika mchezaji kama yule. Amekuja kwenye nyakati ambazo ligi ilihitajika mchezaji kama yule. Ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia timu kwa njia zaidi ya moja. Moja, akaipush timu yake kutoka chini kwenda juu. Lakini vile vile akaifanya timu pinzani kukaa nyuma. Tofauti na wachezaji, tofauti na timu ambayo tumezoea. Mimi niliangalia mechi ya Yanga vs Simba. Vs Simba Zanzibar.
Zanzibar.
Shabalala alitumia dakika zaidi ya 50 kulinda kuliko kushambulia. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji kama huyo, faida yake ni mbili. Faida yake anaipushi timu, lakini pia anasababisha timu nyingine kufanyaje? Kukaa nyuma. Kwa hiyo mimi ukiniuliza winga gani unamhusudu for now, mimi nitakwambia Libasse Gueye nitaondoka naye kwenye timu yangu.
Shukrani sana Dosa.
Asante sana.